Ezra TV.
Mwanamke
Moyo wa familia,
Ni mshauri wa kichwa cha familia.
injini pekee iliyoshikilia na kuvipa nguvu viungo vyote vya mwili,
yaani watoto na jamii yake.
Mwanamke huyu akijengwa katika misingi ya kimungu ni chombo kizuri kufanikisha maendeleo mbalimbali.
kuanzia kwenye malezi
Uchumi,
Elimu.
na maendeleo binafsi.
Allow us to bring you Godly Women.
allowance to bring you godly women.
Habari yako mpenzi mtazamaji wa Ezra TV. Hii ni Godly Women, kipindi mahususi kabisa kwa ajili ya wanawake. Na leo tutakuwa tuna mada nzuri kabisa inayosema malezi ya watoto. Uko na mimi mtangazaji wako Lina Rwambale, lakini pembeni yangu ni Rauhia Hamisi pamoja na Rachel Msami. Tutapumzika kwa muda mfupi alafu tutarejea kwa ajili ya kuanza kipindi chetu.
Ezra TV.
Tumerejea tena, mada ikiwa ni malezi ya watoto. Tutaenda kuona malezi ni nini. Kwa kwanza, Rachel, unaweza ukatuelezea maana ya malezi?
Malezi. Malezi ni mchakato au malezi ni namna ya kuandaa, yani kumwandaa mtu, tunamzungumzia mtu ambaye ndo anapata malezi. Kwa hiyo malezi ina tukielezea kwa mtoto au naweza nikaelezea kwa ujumla na mtu mzima.
Tuanze kwa mtoto, maana sisi leo tumebase kwa watoto.
Kwa mtoto. Malezi tukielezea kwa mtoto, tunaweza tukasema malezi inawezekana ni jinsi ya kumwandaa au namna mchakato wa kuandaa mtoto kuanzia kuanza kwake ukuaji mpaka kufikia hapo alipo. Inawezekana ikawa ni kuandaa kijamii, kisaikolojia, au inawezekana ikawa kiafya, au inawezekana yani maandalizi ambayo mtoto anayapata mpaka anapofikia kwenye umri fulani, sasa hapa anaweza kujicontrol mwenyewe. Ndio tukasema ni malezi.
Tukianza kwa upande wa kijamii, mzazi anamwandaaje mtoto?
Kwenye swala la kijamii, mzazi anaweza akamwambia labda mtoto kuna namna fulani ya kuishi na jamii. Unajua jamii tunaambatana na watu tofauti tofauti. Kwa sasa kwenye jamii hapo kuna namna mtoto anatakiwa kuishi na watu, kuna kusalimia wakubwa. Ukipita, ukiamka asubuhi, umekutana na baba fulani, mwambie shikamoo. Sawa? Maana kuna mtu, unajua kuna watu wengine anapita tu, yani ukipishana juu huyu mtu mzima au mtoto mwenzangu nani, kakupita tu yani. Hajui shikamoo, hajui za asubuhi, hajui sijui nini. Anaweza kuna namna unamtuma dukani, alafu akajikuta tu kafika dukani. Dukani pipi, hajui salamu. Kuna namna ya kumfundisha. Hapa Tanzania tuna desturi zetu. Desturi zetu ni 1 2 3. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ukifika kwenye jamii, jamii inahitaji kushirikiana na watu. Shirikiana na jamii. Kuna namna jamii kuna sherehe labda za kijamii zile. Usijione wewe yani mimi siwezi kujumuika. Nenda jichanganye na watu, fanye hivi, yani jitoe. Umeona? Lakini pia kuna namna mtoto yani ukimkuza katika malezi ya kijamii, kesho kesho kutwa jamii inaweza kujikuta tatizo limemkuta, huyu ni mtoto wetu, wakambeba kama mtoto wetu.
Kwa upande wako Rauhia, wale watoto ambao unakuta wanafikia umri tuseme, yani watoto ambao unawakuta hawasalimii au kuna baadhi ya tabia fulani mbaya zinazoonekana katika jamii, hawa watoto ni kwamba wanakuwa hawajafunzwa na wazazi wao au ni kitu gani kinatokea?
Yaani hamna mzazi ambaye hamfunzi mtoto wake. Mimi na uhakika kabisa mzazi anapoendelea kumkuza mtoto wake mpaka anapokuwa, kuna mambo ambayo anamwambia, kitu hichi ni kibaya, kitu hichi ni kibaya, kitu hichi ni kibaya, au kitu hichi ni kizuri, unapaswa kufanya hivi, upaswi kufanya hivi, upaswi kufanya hivi. Mtoto anavyokuja kuwa kinyume na mzazi wake, wengine wanabadilika kutokana na jamii inayowazunguka. Pengine pia ni marafiki. Mimi niko na marafiki zangu wako na tabia fulani. Watu wanasemaga hivi, ukitaka kumjua mtu tabia yake, mjue rafiki yake. Mi rafiki yangu ni Rachel, ana tabia fulani, labda kwenda kanisani, kwenda msikitini, sijui kwenda wapi, umeona?
Nzuri sana.
Lazima na mimi nitamfuata. Lakini labda ni yule mtu ambaye hasalimii, ni jeuri, ana tabia mbaya, lazima na mimi nitakuwepo hivyo. Yeah.
Wakati mwingine inawezekana ni mzazi mwenyewe. Unajua kuna wale wazazi wengine hata kusalimia salimii. Yaani yeye ana tabia fulani ya kupishana na watu, ana tabia fulani hata kama mdomo mdomo, sijui kani nini. Mtoto anakuwa kutokana na unavyomlea.
Unavomlea ndo na yeye anavyokuwa. Kwa kama wewe una tabia hiyo ya kaujeuri, usalimii watu, sijui nini, wazee unawakuta pale, una tabia hiyo. Ujue tu huyu mtoto atakuwa hivyo kwenye hiyo jamii. Lazima.
Ya, pia hiyo inakuja inachangia, unakuta mzazi ni yule ambaye hajishughulishi na jamii yake. Labda kwa fulani kuna hicho, unajua kuna wale wengine ambao wanasema changu ni changu. Niko kwangu ni mimi na nyumba yangu. Umeelewa? Labda kuna shughuli sehemu fulani hajishughulishi. Na mtoto naye anajijengea ile tabia ya kukaa peke yake, kukaa idle. Mamangu afanye hichi na mimi nakaa hivi. Kwa sababu gani? Watu wengine ukiwa unashirikiana na jamii, mtoto wako pia rahisi kujulikana. Pia anakuwa ana adapt zile tabia. Mamangu anafanya hichi, anafanya hichi. Kesho akishukutwa huko mtoto ameshakuwa mkubwa au ameenda katika jamii nyingine, amepata labda amekuta watu wana matatizo. Anasema, natakiwa kwenye msiba niende, kwenye nini niende, nishirikiane na wenzangu kwa sababu mama yangu anafanya hivyo. Lakini mama yangu mimi ni yule mtu wa geti kali, akija ameingia, akitoka ameenda kazini, aongei na mtu sijui nini. Mimi pia na adapt.
Lakini pia mimi kwa upande mwingine inawezekana ikawa ni vizuri kwa sababu kuna jamii nyingine inawezekana yani za Kiswahili, yani unajua ni ya hovyo, yani unaelewa sijui wakorofi, wababe, yani tabia fulani mbaya ambazo mzazi anaweza kaona mimi sitaki mtoto wangu awe na tabia ile. Kwa yani kwa hali ya kawaida ni lazima atamficha mtoto wake ndani. Hawezi kumfundisha mtoto wake kuwa kujiunga na ile jamii kwa namna yoyote ile, hawezi.
Lakini kumficha mtoto ndani sio kwamba unakuwa unampa malezi. Kwa sababu yule mtoto unapomficha ndani alafu umwambie kitu fulani wanachofanya jamii fulani ni kibaya, unakuwa unakosea. Kwa sababu mimi namweka mtoto wangu ndani hata kama ni mdogo, ndio ni mdogo. Ndio maana hivi kuwa mwazi, mtoto wako unamuelezea kutoka akiwa chini mpaka anapoendelea kukua. Ni mdogo ndio unamweka ndani kwa sababu gani? Mimi sipendi utembee mtaani kwa sababu ya hichi na hichi na hichi na hichi. Mtaa fulani anachokifanya hakifai, badilika. Ndio hata mimi sasa hivi ukiniambia labda nenda nje, najua kabisa mama ameniambia hata nikiwa sehemu fulani wewe makini na watu fulani kwa sababu tabia hizi na hizi sio nzuri. Lakini unaponiweka tena ndani bila huniambii sababu ni nini, nikitoka naendelea tena kuchukua zile zile tabia za watu.
Tuje katika mahusiano ya mzazi na mtoto. Mtoto na mzazi wake wanatakiwa kuwa na mahusiano. Rachel, ni kwa namna gani ambavyo mtoto na mzazi wake wanaweza wakajenga mahusiano yao?
Mzazi kwanza, kumbuka mzazi ndo mtu wa kwanza kwa mtoto. Yaani mtoto anapozaliwa tu mtu wa kwanza kumuona kwake ni mzazi wake. Kwa mzazi yeye ndo atajua huyu, yani tabia zozote, na ndio maana mara nyingi sana baba na mama ikitoka mshana kidogo anamwambia mke wake, huyu umemlea wewe huyu. Yaani kuna namna fulani kwamba tunaamini kwamba mzazi wewe ndo mtu wa kwanza, sio tunaamini ndo ilivyo, ndo mtu wa kwanza kwa mtoto wako, sawa? Kwa hiyo kuwa na upendo. Ukimlea mtoto wako kwa upendo, lazima atakuwa katika mazingira hayo unasema. Atakuwa na upendo, kuna namna atakuwa vizuri. Lakini ukimlea mtoto wako mara mpige, mara sijui nini, mara nini, hauwezi kutengeneza uhusiano mzuri. Kwa hiyo uhusiano mzuri, cha kwanza mimi nahisi ni upendo. Mpende mwanao, ishi naye kwa upendo, mfundishe upendo, mfundishe watu. Umeona, yaani hata kama kuna watu unaona wanafanya vibaya, mtolee mfano, unaona wale wanafanya hivi na hivi na hivi. Sasa wale wanakosea. Wewe yani badala ya kufanya hivi, fanya hivi kwa sababu hivi ndio itakuwa njia nzuri ya wewe kuishi na jamii au na watu, ya jinsi ya kukua tu vizuri. Anaelewa, mtoto anaelewa kuanzia akiwa mdogo mpaka anapokuwa. Anaelewa. Kwa hiyo tokea mdogo vile umuonyeshe upendo. Jaribu kutoka naye, mfundishe, jaribu kuongea naye kwa upendo. Kumfundisha mtoto kwa kumpiga kila wakati, yani sio kumfundisha. Na atakuwa anakuogopa badala ya kukupenda. Kwa jaribu kuwa naye kwa upendo. Atakuwa kwenye upendo na maisha yake yote atajua yani upendo ndo kila kitu. Yaani unajua kuna familia nyingine akiona watu wanagombana, mbona wanagombana? Yaani anashangaa, hajawahi kuona. Umeona? Sio kwamba yani sio kwamba ugomvi hamnaga, upo, lakini ikakuwa kwenye mazingira ambayo hakuna maugomvi ugomvi kama hayo. Na hata kama wanagombana labda wazazi ndani, yaani mtoto akitoka nje wanaonyesha yani upendo. Unajua movie, bonge la movie.
Ya, ndio maana pia wanasemaga hivi, mzazi unapogombana na mwenza wako, msipende kugombana mbele ya watoto kwa sababu kuna picha unaleta mbele ya watoto. Leo umegombana mbele ya watoto, yule mtoto anaanza kusema kumbe baba ndo yuko hivi. Akisikia nyumbani baba anarudi, yeye anaenda kujificha. Hata sebleni haizi akakaa kwa sababu baba jana amempiga mama. Kwa hiyo muda wote anaweza siku amempiga mama akatuchanganya na sisi, mtoto anaondoka. Ile pia inamwaffect mtoto kisaikolojia. Hata shuleni. Akifika shuleni utakuta mtoto anawaza sana.
Kama baba, kwani baba anampiga mama? Kwani anamfanyia hivi mama? Umeona? Mkiwa lakini ukifika kwenye hiyo stage ukiona una hasira, basi jitahidi kupunguza hasira. Kaa chini na mwenzako, muongee. Kama unajiona huwezi kuzuia, itaneni ndani muongee, mzungumze. Lakini mbele za watoto mnakuwa mnaharibu watoto sana.
Na huwa watoto wanaambianaga. Yaani kama mama anapigwa, mimi ni nani nisipigwe? Baba anapiga, wanahadisianaga. Mimi baba yangu ukimchezea tu kidogo anapiga, anampigaga mama, tunaona anapiga. Kwa hiyo onyesha upendo, onyesha kujali, wajali familia yako. Pia yani wao watajisikia wana thamani, onyesha thamani kwao kwamba kuna kitu fulani kimetokea, lakini mimi bado nawapenda hata kama amekosea.
Lakini pia tuchangie hapo kwenye sehemu ya upendo, kuonyesha upendo kwa watoto. Sisi tunawapenda watoto wetu, lakini muda mwingine wanatuudhi. Sasa hapo kwenye kuudhi hapo unakuta wamama. Sisi sana sana wamama ndio midomo yetu mepesi. Pumbavu, mjinga, matusi kama yote. Kutukana watoto sio kitu kizuri, kwa sababu kuna kitu ambacho unakuwa unamjengea akilini. Anakuwa anajua kwamba mimi ni mpumbavu, mjinga, maana ni kitu ambacho kila siku unakirudia kwenye ubongo wake, kinaweka rekodi. Sio vizuri kutukana mtoto. Jitahidi hata kama umekasirika kiasi gani, usimtamkie mtoto wako neno ambalo ni baya, kwa sababu wewe ni mzazi, unaweza ukamlaani akakuwa katika akilio na akapitia katika huo upumbavu ambao unamsema kwamba ni mpumbavu.
Na ndio maana wanasemaga hivi, mtoto hata kama unamkanya, epuka kutamka yale maneno ambayo baadaye yanaweza yakawa ni laana. Unajua unachokitamka sasa hivi unaona ni jambo la kawaida, labda umemkanya au umetumia hasira. Mtoto wako baadaye anakuja kubadilika tabia, unakuja kusema mbona mtoto yuko hivi, kumbe wewe ulikuwa ndo tabia yako. Ah, wewe ni mjinga, sijui ukoje, ndio maana una akili na uwezi ukawa na akili, sijui kama utafanikiwa. No, kauli kama hizo hazifai. Kwa sababu yule mtoto anaendelea, anapoendelea kusema kumbe hata nikifanya kitu fulani siwezi kufanikiwa, maana hata mama yangu mwenyewe anikubali. No. Kuwa na kauli nzuri za kumtamkia mtoto wako ndio kitakuwa chanzo cha mafanikio kwa mtoto wako. Lakini kauli mbaya ziweke pembeni, huwa zinaharibia watoto sana.
Kitu kingine
Kitu kingine pia wazazi wawe na tabia ya kumsikiliza mtoto. Hiyo ni kitu ambacho kinatengeneza uhusiano mkubwa sana kati ya mtoto na wazazi wake. Mtoto ameleta jambo fulani mezani, kaa chini lidiscuss. Hata kama unaliona ni lina ukubwa, huwezi kuongea naye yeye. Ongea wewe baba au mama, ongea na mzazi mwenzako, liwekeni mezani, zungumzeni. Ah, mtoto ameleta hili swala linamsumbua. Je, kwa mtoto huyu utaliwasilishaje? Maana tukilipeleka kwa design fulani itakuwa tunamharibu mtoto. Angalieni jinsi nyingine ya utofauti ya kufikisha hilo jambo kwa mtoto, ila sio mnaliacha. Kumsikiliza mtoto ni kitu cha umuhimu sana, haswa kwa wazazi. Unapompuzia mtoto huwezi ukajua anapata shida gani. Unaweza kusema mtoto apati shida yoyote, lakini watoto wanapata shida sana. Ila tu ndo ile jinsi ya nani atanisikiliza. Kuna wale wazazi wengine labda unakuta mzazi amefanya kazi anarudi saa 3, unakuta mtoto amelala.
Hana muda.
Umerudi sijui saa ngapi, una muda, unajua tu mtoto wangu anaelewa anafanya kazi, fulani atafanya, fulani atafanya. No. Umerudi, umelala. Kesho asubuhi umemwona mtoto, lakini kuna weekend. Mchukue mtoto wako mpeleke sehemu fulani, zungumza naye. Hivi nikiondokaga nyumbani kuna kuwa nini na nini na nini? Kitu fulani kipi ambacho kinakukera? Shuleni walimu wamekwambiaje? Masomo yako yakoje? Unajua mtoto anakuwa kwa design ambayo anajua kabisa mama ananipenda. Hata nikipata shida naweza kumsikiliza mtu fulani. Licha ya mama, hata baba naweza nikamuelezea.
Inakuwa rahisi pia, yani inakuwa rahisi sana kumwambia mzazi kwa chochote kinachokukuta. Kwa sababu yani ukiwa naye karibu anajikuta yani ana uwezo wa kukwambia hata kama kuna baya alishaye kulifanya. Mwambie atakudodosa tu kidogo. Hivi mama nani hivi wewe ushawahi kufanya jambo fulani? Atakwambia kweli, watoto wana akili. Ushawahi kufanya jambo fulani? Ah, kwa mfano labda mimi ningekuwa nimefanya, ingekuwaje? Lakini akishakujua ni mama mkali, hawezi kuongea nawe hivyo. Kwa ukitengeneza ukaribu lazima tu utakuwa na nani naye na urafiki naye, utakuwa na bondi nzuri. Lakini kitu kingine mimi naweza kusema wewe mwenyewe mzazi, kuwa mfano mzuri kwa mtoto. Umeona? Ukiwa mfano mzuri kwa mtoto, usimwambie mtoto usiibe, kuiba ni dhambi, si ndio? Na ukiiba ukikamatwa unachapwa. Unamwambia hivyo mtoto wakati wewe mwenyewe ni wizi, ni mwizi. Umeshaona? Inawezekana ikawa sio mwizi ule upaka unakimbizwa barabarani, lakini kuna vitu kunavifanya watoto wanaona. Yaani usimwambie mtoto acha pombe wakati wewe unakunywa.
Anakuwa anaona wewe unakunywa, unarudi nyumbani unalewa. Yaani hata utakuwa unampiga tu bure. Utakuwa unamfanya nini sijui bure. Alisikii hili, sijui nini, kachukua kwako kwa sababu kumbuka anaona. Kwa hiyo jaribu kuwa mfano mzuri kwa mtoto wako. Jaribu kufanya mazuri, jaribu kuishi vizuri, alafu mtoto wako yeye anaona. Anaiga tu, yani ataiga.
Asante. Katika swala hapo la kukaa na mtoto wako, kuwa na muda wa kukaa na mtoto wako. Sasa hivi kutokana na mfumo wa maisha, wazazi wengi wanasema hawana muda. Tena kuna mwingine kumwambia hata weekend, anakuambia hata weekend sina muda, nimebanwa. Wazazi hao mnawashaurije?
Amna, yani hamna mtu, yani we mzazi usikubali mtoto wako alelewe na dunia. Mlee kwanza wewe. Ukiachia dunia imlee mtoto wako, watamlea usivyotaka wewe.
Kweli.
Ukiwa unakaa na mtoto wako ndani, ukawa unamjua kila kitu. Hata kama una kazi, sijui unafanya hichi, unafanya hichi, unafanya hichi. Tenga muda na mtoto wako kwa sababu ndio maana kuna kipindi tuliongea. Nikasema hivi, kuna siku unaweza ukawa unamtegemea mfanyakazi, ukarudi nyumbani mtoto akaacha kukukimbilia wewe, ukashangaa siku ana mkimbilia mfanyakazi. Hicho ni kitu ambacho yani hakitakiwi sana. Tengeneza bondi na mtoto wako. Kwa sababu yule mtoto anahitaji malezi ya mama au baba. Yaani hata uwaga baba wengi wanakuaga hawanaga time na watoto. Lakini wao wanatakiwa sana watengeneze ukaribu na watoto wao. Kwa sababu mtoto akiwa kwa mama yuko sawa, kwa baba yuko sawa, ni rahisi. Leo mama hayupo. Mimi nawaka kabisa sio wazazi wote watakuwa busy muda wote. Mama leo amechelewa, amerudi saa 10, labda amerudi saa 4 kutoka kazini. Baba amerudi leo saa 2. Wakiwa wamekaa sebuleni na baba kwenye kuangalia labda mchezo, kuangalia nini, mtoto anaweza kadokezea mada yake, baba leo mimi nimefika shule, mwalimu fulani kanichapa hivi na hivi na hivi na hivi. Mwalimu fulani kanitamkia hichi na hichi na hichi na hichi. Jirani leo ameniambia hichi na hichi na hichi na hichi. Utajua kumbe mtoto wangu nikiondoka huku nyuma kuna mambo yanafanyika hivi na hivi na hivi. Yule mfanyakazi unayemtegemea wewe pia anaweza sawa kamrekebisha mtoto wako ukimpata mtu ambaye mwenye roho nzuri. Mwingine anaweza asimrekebishe. Akaona tu ni sawa, sio wangu. Umeona? Kwa hiyo yani hata kama una ubize, tenga muda na mtoto wako ili ule upendo wa mama au wazazi na mtoto uwepo. Ukitenga muda mwingi na mtoto wako, utajua mtoto wako anapitia nini.
Mimi binafsi pia nawashauri, tenga muda. Hata kama huwezi usiku unarudi ameshalala, basi jitahidi hata asubuhi kabla hajaondoka. Jaribu kuwahi kuamka, yani kabla na wewe hujatoka na yeye hajatoka. Onana naye, ongea naye. Wakati mwingine ni vizuri ukamuombea kila siku asubuhi kabla hajatoka kwenda shule. Ongea naye, mwambie hata maneno mawili matatu. Unaenda shule, muombee Mungu akubariki kwenye masomo yako, kwenye nini utakuwa kichwa. Yaani mtamkie, kuna baadhi ya maneno ukimtamkia, yeye mwenyewe akitoka pale anajisikia kabisa, mbona kama leo kuna wepesi nimeupata. Ongea naye hata maneno mawili, kuwa makini shuleni, sawa? Mtu fulani akufanyia hivi, mwambie tu hivi na hivi na hivi. Ongea naye vizuri, sawa? Usipigane, usifanye nini. Maneno mawili tu, dakika ngapi hizo? Sio nyingi. Alafu ondoka.
Yaani unajua wazazi unatakiwa usikubali mtoto wako akipiga story na wenzake aanze kusema mimi mzazi wangu ana muda na mimi. Kwanza anarudi muda fulani, anarudi muda fulani, hamna. Inatengeneza picha mbaya sana. Mtoto wako anatakiwa akikaa mbele za watu aseme kabisa, mimi mama yangu naweza nikakaa nikapiga naye story fulani na story fulani na story fulani. Hata mtu mwenzake akatokea tu, mimi sasa hivi nikakuuliza Rachel, hivi kitendo fulani ni kizuri, ukaniambia mimi sijui, mimi naweza kwambia mimi naenda kumuuliza mamangu. Na mama akanijibu kwa nini? Kwa sababu mamangu pia ni muwazi. Anapenda kunieleza mimi yale mambo ambayo nini nahitaji mimi kujua kwake. Kwa sababu mtoto anaweza kauliza swali, ndio unasema hili swali liko nje ya maadili. Leo hujamfundisha, kesho akaenda kulifanya. Mwelekeze, unaweza usimuelekeze kwa jinsi ambavyo anataka yeye, ila kuna jinsi unaweza ukamuelekeza na akakuelewa. Mimi na uhakika kabisa anaweza sikulazimisha umueleze jinsi anavyotaka yeye, lakini kuna namna ukimuelezea kidogo atatoka ameridhika.
Mpenzi mtazamaji, hii ni Godly Women na hii ilikuwa ni namna ambavyo mtoto na mzazi wanaweza wakajenga mahusiano yao vizuri. Tutapumzika kwa muda mfupi alafu tutarejea tena kuendelea na kipindi chetu.
Ezra TV.
Tumerejea tena mpenzi mtazamaji, hii ni Godly Women na sasa tunaenda kuangalia namna ambavyo ukosekanaji wa mahusiano kati ya mtoto na mzazi unaweza kupelekea athari mbalimbali katika maisha ya mtoto. Rachel, kwa kuanza, unaweza kutueleza moja ya athari zinazotokana na kutokuwepo kwa mahusiano kati ya mtoto na mzazi wake?
Naweza nikasema ni hofu. Inatengeneza hofu kwa sababu kama tulishaongea nyuma kwamba baba Baba na mama ikitokea labda wana kaugomvi kao fulani hivi kametokea, lazima kwa mtoto pale kuna namna fulani anatengeneza hofu. Na ile hofu inaweza ikasababisha sasa kisaikolojia, yani akawa na jambo lakini ikawa ni ngumu sana kusema. Kwa hiyo mkajikuta yani sawa nalea malezi sijui ni nini malezi hapo mtoto sijui, lakini bado mtoto anakuwa ana kale kahofu kanamtengenezea kahofu fulani hivi, anakuwa sio mwepesi wa kusema mambo yake. Ana jambo linamsumbua, lakini lile jambo hawezi kusema sasa kwa mzazi. Anaweza akamwambia baba, alafu baba kwenye kureact kwake akamshambulia mama. Sasa kama mtoto anaona mama anapigwa, mimi je itakuwaje? Umeona? Kwa hiyo kichwani kwake lazima kisaikolojia yule mtoto asiwe sawa. Umeona? Kwa hiyo inaweza kumtengenezea hofu kubwa sana yule mtoto na asiwe katika malezi mazuri. Kwa hiyo wazazi wanapaswa kutengeneza yani connection nzuri sana, mahusiano mazuri sana ili kujenga watoto. Mtoto mdogo akishakuwa na hofu, inamsababishia anakosa hata kwenye masomo yake anakuwa hayuko vizuri. Lakini anakuwa pia muoga hata kukaa na wenzie. Kushare zile story, watoto wanashare story kama sisi watu wazima tunashare story. Kwa wenzie wakati wanaelezea yale mazuri, yeye anajikuta hana zuri la kusema kuhusiana na familia yake. Yote anayoyakumbuka kichwani kwake ni mabaya. Alafu kumbuka lile baya huwa linakaa kwa haraka kuliko zuri. Kama unaelewa. Yaani lile baya huwa linakaa na kwa sababu linauma, linakaa sana kwa haraka kuliko zuri. Kwa hiyo kama ulimletea sijui zawadi jana, chocolate sijui nini, bado atakumbuka.
Vyote vinafutika, nakumbuka baya.
Atakumbuka tu nishie kupigwa. Au baba na mama washe kupigana, mama akapigwa, akatoka mpaka damu, akavimba. Umeona? Kwa hiyo akikaa na wenzie wale, atakosa kitu cha kushare nao. Kwa hiyo inamjengea hofu kubwa tu ambayo itamsababishia pia afanye vibaya kwenye kila kitu. Alafu ile hofu ikijengeka, atajikuta naye anakosa uaminifu. Yaani anakosa kujiamini. Hata akija kuwa mkubwa anakuwa ni mtu wa wasiwasi tu. Kila anachotaka kukifanya, hivi itawezekana kweli? Yaani ishamharibu, nitaweza.
Hivi nitaweza?
Ishamharibu tayari kwenye kichwa chake.
Mpenzi mtazamaji, hii ni Godly Women. Tuko tunajadili mada nzuri kabisa ya malezi ya watoto. Tutapumzika kwa muda mfupi, tutakaporejea tutarudi tukiwa na mgeni ambapo tutaenda kuongea zaidi kuhusu malezi ya watoto.
Ezra TV.
Karibu tena mtazamaji wa Ezra TV. Tumerudi tena ndani ya Godly Women, na kama tulivyokuambia tutakuwa na mgeni, tutazungumza malezi na watoto. Mama yetu hapa ni single mother na tutueleza jinsi gani yeye anaweza kumudu mambo yake mbalimbali na ingali yeye ni nani? Ni single mother. Mama karibu, kwa majina unaitwa nani?
Asante sana, mimi naitwa Asia Isa, ni single mother.
Ya, karibu. Na tunapomzungumzia single mother ni mtu aina gani?
Ni mtu wa tuseme ni mama mwenye majukumu nyumbani, mwenye majukumu yote. Kwa sababu yeye ndo mama, yeye ndo baba. Yeah.
Kwa hiyo wewe kama single mother ndo unapambana kuangalia mtoto anakula nini, anafanya nini, anaishije, mambo ya shule ya mtoto ndio unafuatilia.
Mimi ni kila kitu. Mimi nafanya kazi, nafanya biashara zangu tuseme, naamka asubuhi, namwandaa mtoto kwenda shule, kishamaliza hapo, naendelea kwenye kazi zangu. Baadaye narudi nyumbani, naanza kufanya kazi zangu za hapa na pale, mradi watoto mahitaji ya jioni.
Unajigawa vipi kutimiza majukumu yako ya nyumbani pamoja na shughuli zako binafsi?
Kwanza nishazoea, naamka asubuhi, nafanya kazi zangu, nikishamaliza hapo, namwandaa mtoto kwanza kwenda shule. Akishamaliza hapo, namalizia kazi zangu nyumbani na mimi naenda kwenye shughuli zangu za kila siku.
Na ikitokea labda mtoto amepata changamoto shuleni, labda na wewe uko kazini. Maana kuna mambo huwaga yanatokea sana. Unakuta wewe uko kazini, mtoto yuko shule. Kuna kikao, mama upo kazini, mtoto labda yuko shule, bado unahitajika kwenye kikao shuleni na wewe upo kazini, unajigawaje hapo sasa?
Yaani lazima nifanye moja kwa hiyo siku. Lazima nifanye moja kwa sababu najua, kwa sababu mwalimu anapokuambia kesho kuna kikao, lazima ujiandae. Unajua leo nakwenda kwenye kikao. Kikao kikimalizika basi unaenda kwenye shughuli zako za kawaida za majukumu yako.
Na unatumiaje kumfanya mtoto azoee hiyo hali ya kulelewa na mzazi mmoja, labda pasipokuwa na baba hivyo?
Yaani Kumweka mtoto kujua kwamba analelewa na mzazi mmoja. Kwanza mimi kama mama, mtoto anajua wakati yupo mdogo, anajua mimi niko na mama, cha kwanza. Anajua mama ndo anayonilea. Na anajua kabisa kwanza mwingine anakuwa hajawahi kumuona baba toka azaliwe. Umenielewa? Anakuwa hajawahi kumuona baba toka azaliwe. Cha pili, anaona kwamba huyu ni baba, huyu ni mama. Na mimi nifanye kitu kwamba mama anachokisema lazima nimsikilize. Nitaka kumwambia acha, lazima aache. Nikimwambia fanya, lazima afanye, kwa sababu anajua mama mimi ndio remote ya kwake.
Na ikitokea labda akwambia mama, leo nimemisi baba, nataka niende nikamuone, inakuwaje?
Napanga utaratibu. Najua leo nampigia simu baba yake, namwambia leo mtoto anakuhitaji apate kukuona.
Utaratibu kama upi?
Kama atakubali atakuja, mwingine akubali basi naendelea kumlea mtoto wangu kama kawaida.
Unafanyaje pale ambapo unajikuta wewe kama single mother unahisi uwepo wa kuwa na mwenzio wa kukusaidia? Maana kuna muda wanasema kwamba unaweza ukahisi kutamani angalau angekuwepo mwenzako kwamba mngeshauriana jambo fulani, tusaidiane kwa ajili ya hiki cha mtoto wetu. Unafanyaje inapotokea hali kama hiyo na upo mwenyewe?
Najipanga, najua kwamba leo lazima nimpigie mzazi mwenzangu, nimwambie kwamba tuna shida hii na hii, tukae chini tumuonyeshe mtoto kwamba yeye anahitaji kitu gani.
Lakini pia unakuja kuangalia kwamba kuna zile changamoto ambazo nyingine unaweza ukawa zimekukuta sasa, unampigia mzazi mwenzako simu. Kuna wale wengine ambao hawapokei, wanaona huyu ni mama nani, atakuwa ni msumbufu, anaweka simu pembeni. Yaani wiki ni wiki hapokei simu wala hataki kujua ni nini wala ni nini. Ikishafika hiyo stage unafanyaje sasa? Kwa sababu unakuta mambo ndo mengi, yani ameshakuwa mengi, alafu sasa baba nani ndo hapokei simu. Inakuwaje sasa tofauti na yeye, ni nani mwingine ambaye unaweza kumuelezea shida zako?
Kwa kumuelezea shida zangu, unajua kila mtu sasa hivi ana majukumu yake.
Ndio.
Naweza nikakufuata wewe na wewe kumbe una majukumu yako. Namuita mwanangu, kaa chini, namuelezea, namwambia sasa twende tukafanye kitu tunachokihitaji. Leo baba hayupo, atakuwepo wiki ijayo. Basi ukiwa mtoto unamuelewesha hivyo na mwenyewe anakuwa anaelewa. Mwisho wa siku akiwa mkubwa anajua kabisa hapa kumbe mama alinilea mwenyewe. Kuna baba mwingine hataki hata apigiwe simu kweli kama unavyosema. Kuna mwingine anahitaji apigiwe simu. Sasa yule asiyotaka kupigiwa simu, unamuelewesha tu mtoto, bwana baba amesafiri, baba amesafiri. Maana unakuta mwingine mwaka hajawahi kumuona babake. Nadhani umenielewa.
Sasa kuna wale wengine ambao unakuta mtoto amelelewa na mama peke yake. Maana kuna wengine walelewa na mama, wengine walelewa na baba. Unaweza kukuta mtoto amelelewa na mama peke yake au baba peke yake. Ukikutana katika kupiga story unasikia mimi nampenda sana mama yangu, simpendi baba, simpendi fulani. Yaani umeona, yani mtu anatengeneza chuki ya moja kwa moja na mzazi wake. Huenda ni baba au ni mama. Hii inakuwagaje?
Ni malezi kama unavyoona. Kwa sababu mimi kama mimi kila ninapomhitaji baba hataki. Kila ninapomhitaji baba hataki. Sasa huo unamtegemea vipi? Fanya mwenyewe majukumu yako mpaka mtoto awe na malezi yako.
Kwa upande wako unatengenezaje, unatumia jitihada gani sana kutengeneza uhusiano wako kati ya watoto wako na mzazi mwenzako?
Kwa mimi huwaga napigaga simu. Kweli mimi nashukuru mzazi mwenzangu huwaga hajaniacha. Huwaga nikimpigia simu ananisikiliza. Ila sio mara kwa mara. Mara chache. Sio kwa kusema kwamba ile ndo kila siku, kila siku. Sasa unakuwa sasa huyo sio tena mzazi mwenzio. Yaani sasa mfano sasa mko pamoja sasa. Hapana. Mimi huwaga nampigia simu mara moja moja, lakini majukumu mengi ninayo mimi mwenyewe mama.
Ni changamoto zipi ambazo unazipitia kama single mother?
Nyingi. Nyingi sana. Kwa sababu
Changamoto ni nyingi, lakini zipo ambazo zile tunazijua ambazo zinaweza zikawa ni common, unakuta yani lazima uwe nazo tu. Kwa sababu mimi naamini kwamba mtoto anapokuja kulelewa na mzazi mmoja au baba au mama, lazima kuwe kuna changamoto. Unajua kumlea mtoto kutoka chini mpaka kuja kuwa mtu mkubwa, lazima kuna changamoto mtu anapitia sana, na ambazo zipo zile za kila siku, hata mwenyewe ukiziona unasema hizi changamoto siwezi nikaepukana nazo. Ni kama zipi?
kama shule, kama muda mwingine mtoto anaumwa, muda mwingine mtoto utakuta anahitaji kitu. Sasa na mimi nakuwa ule muda sina uwezo nacho. Ila tunajikaza, Nikajitahidi nitafute nitafute mtoto apate kuipata hitaji lake.
Kuna muda ambao unaweza ukakuta wewe hapo uko kazini, mtoto huku nyuma yuko peke yake nyumbani. Wewe una uhakika gani kwamba mtoto wangu atakuwa sehemu salama akirudi shule au akiwa ameshaenda shule amerudi nyumbani sasa, kwa sababu huo muda utakuwa uko kazini unatafuta mtoto wako yuko peke yake, hana mtu wa kumwangalia. Una uhakika gani kama mtoto wako atakuwa salama?
Sasa hapo ni kumuomba Mungu tu cha kwanza. Cha kwanza ni kumuomba Mungu kwa sababu mara nyingi sisi huwaga tunapenda wadada. Unampenda dada akae nyumbani angalia watoto wako. Ndio mara nyingi huwaga mimi nafanya hivyo.
Lakini pia unakuta kuna wale wamama ambao kuna wamama ambao ni masingle mother, wana majukumu mengi. Mtoto wao kuna wale ambao wanapenda kumwacha kwa jirani. Unakuta tu leo nataka niende kazini, bwana fulani niangalizie mtoto wangu, chakula hicho hapo, uje hapo, anamwacha mtoto. Je, wewe unadhania kwamba kumwacha mtoto kwa mtu mwingine inaweza ikawa ni nanili salama sana?
Sasa hayo sio malezi, ni unyanyasaji. Kwa sababu huwezi kumwachia mtu mtoto wako na yeye ana majukumu yake pia. Wewe leo unaniachia mtoto wako mimi na mimi na majukumu yangu. Yule hawezi kumwangalia mtoto wako vizuri. Anaweza akamwacha akamfanyia vitendo vibaya. Umenielewa? Lakini sasa ukiwa naye mwenyewe unamwangalia, unafanya vitu ambavyo unavyovitaka, unamtengeneza mtoto, baadaye unaenda kwenye shughuli zako. Lakini sio unamwachia kila kitu jirani. Inakuwa sio vizuri.
Si unakuta mwingine ni majukumu yamemzidi, anamwacha mtoto wake tu, anasema mama nani nisaidie tu kwa dakika mbili mimi na.
Mwingine amezoea. Mwingine amezoea. Ndio wale wamama ndio wanaofanya kuwa watoto wanakuwa kwenye mazingira magumu sana. Sasa leo nimekuachia wewe. Na wewe umetoka kidogo umeenda pembeni. Je, mtoto hapa hajapata matatizo? Na mimi sasa kama mama baadaye nikirudi nakuja kujilaumu. Tunatakiwa tukae chini na watoto wetu, tuwaambie vizuri.
Sasa hivi kuna hii nanili, sasa hivi kuna mambo ambayo yanaendelea. Unakuta kaka amemlawiti mdogo wake, baba amemlawiti mtoto wake. Wewe hili swala unalichukuliaje?
Hii ni changamoto sana. Yaani unaweza kusema kuna mwingine anaweza kusema kwamba ni malezi mabaya. Hapana, sio malezi mabaya. Muda, tutenge muda tuongee na watoto, tutenge muda tuongee na ndugu zetu ambao wanatuzunguka.
Kwa unavyohisi kwamba ni ndugu anaweza akawa pia wanaweza wakafanya hivyo, labda kwa sababu ni mtoto wa fulani ndio maana anafanya hivi, au huyu ni mtoto wa shangazi ndio maana unakuta baba amembaka mtoto hivyo.
Wengine sio mtu baki, baba kabisa. Baba mzazi kabisa anafanya hivyo. Sasa ile sijui mimi nadhani kwamba inatokana ni kama tabia mbaya. Tabia mbaya. Sio tabia nzuri.
Mzazi na mtoto wanatakiwa wajenge mahusiano mazuri. Bila shaka na wewe watoto wako una mahusiano nao mazuri. Unazungumziaje wale wazazi ambao hakuna mahusiano mazuri kati yao na watoto, hawana muda wa kujenga mahusiano na watoto wao? Ni vitu gani ambavyo vinaweza katokea au athari gani zinaweza zikatokea pale ambapo mzazi na mtoto wanashindwa kujenga mahusiano?
Cha kwanza tukae chini na kuitafakari. Mzazi wa kiume akae chini atafakari. Mzazi wa kike akae chini pia atafakari hicho kitu. Kwa sababu tunapokuendea sasa hivi ni hali inazidi kuwa mbaya kwa watoto wa kiume na watoto wa kike. Mama anatakiwa, kama baba alikuwa juu, basi anatakiwa baba ashuke. Na kama mama alikuwa juu, anatakiwa ashuke. Tukae chini tuelezane kwamba jamani, baba naomba tusikilizane. Kwa sababu wewe mtoto anapofanya kitu anaona mama si anafanya ana nani hawezi kunisema sana. Baba ukitoka huko ukija pale ukisema kwamba usifanye hivi, mtoto ni rahisi pia kuacha. Mtoto kusikilizwa na mzazi mmoja pia sio kitu kizuri.
Ni sawa kabisa, kwa sababu hata sasa hivi unapokuja kuangalia, unajua hususan watoto wa kiume, mtoto wa kiume anavyoendelea kukua, kuna muda unaweza kukuta mtoto akamdharau mama yake. Huwaga inatokea. Umeambiwa na kitu fulani, hivyo. At least pakiwa na sauti ya baba, mtoto anaweza akafuata. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa watengeneze uhusiano mzuri sana na watoto wao. Hata kama kuna migogoro imetokea, wanatakiwa waiepuke ili kuwaleta watoto wao pamoja na wazazi wao.
Kwanza tunatakiwa tuvifiche vibaya. Mama ukiona kitu kibaya umetendewa na baba, anatakiwa ukifiche. Kwa sababu Mama ukiongea mbele ya mtoto, mtoto naye akiweka kichwani, anaweka akilini. Kile anakuwa anatembea nacho. Kwanza hata shule anakuwa hawezi kufanya kitu kizuri.
Lakini unakuta kuna wale wazazi wengine, unakuta baba, mama anaweza akakificha ila baba. Unajua kuna wazazi wengine mzazi amerudi kazini huko na hasira yake anapiga mama mbele za watoto bila hata kutegemea. Unaweza kukuta ni mtu anampiga watoto wapo. Sasa muda huo unaweza kusema baba afiche katika shauri na hasira kashampiga mtoto. Wazazi hivyo unaongeleaje?
Wazazi kama hao, cha kwanza wanatakiwa kwanza, unajua sasa hivi kuna vyombo vya sheria vingi. Natakiwa mama kama mama uende kwenye chombo cha sheria ukakiongelee hichi kitu, kwa sababu ukizidi kukiweka kinazidi kukomaa ndani ya nyumba, na ndio maana mara nyingi watoto wengine utakuta wanatawanyika. Mtoto anakimbilia huku, mwingine anakimbilia huku. Kesho na kesho kutwa ndo tunajenga majambazi.
Sawa, unawaambiaje wazazi ambao walikuwa single mothers kama wewe wanaolea watoto wao wenyewe?
Tujitahidi cha kwanza tulee watoto vizuri na tupate muda kwanza wa kuongea nao. Hata kama mzazi ulei na unajua kuna wazazi wengine wamefiwa wazazi wenzao, wamebaki wenyewe peke yao. Lakini wanajitahidi. Leo umerudi, umeona kitu kimekaa pembeni, unasema hiki cha nani? Hiki cha fulani, wewe kwa nini umekileta hapa? Basi hivi unamuelewesha mtoto inakaa sawa. Lakini kuna wazazi wengine hawafanyi hivyo, mradi baba amefariki, anajua mimi nalea mwenyewe, basi anafanya mtoto anavyovitaka. Na watoto wenyewe sasa hivi wamekuwa kama vile hawaelewi kutokana na wimbi la matatizo.
Unawashaurije wazazi ambao wanasema wenyewe hawana huo muda wa kukaa na watoto, wanasema kwamba wako busy?
Tupate muda kwa kweli, tupate muda. Wewe ni mama, kitakachoharibika ni cha ndani kwako, sio cha mwenzio.
Mtazamaji, hapo ndo mwisho wa kipindi chetu cha Godly Women, na mgeni wetu kama alivyosema, mambo ni mengi ameelezea yanayoathiri watoto kutokuwa karibu na uhusiano na wazazi wao. Mambo ni mengi sana ukija kuangalia, lakini tukutane tena Jumatatu nyingine katika muda kama huu na lisa kama hili ndani ya Ezra TV. Kipindi hewani kilikuwa ni Godly Women. Asante.